Tuko ukurasa wa 140 wa kitabu hichi eh? Tunaanza wapi? Juu chini? Aya, wanaskhu imma sarihun wa imma dhimni. Wanaskhu, na kufutwa kwa sheria, imma sarihun, ama kuwe waziwazi, wa imma dhimni, au kuwe kwa kidhamana, yani sio waziwazi. Yani imekuja sheria ikafanya kazi, alafu ikaja sheria nyingine ikatamka wazi kuwa sheria ile ya mwanzo sasa imefutwa. Hiyo inaitwa naskhun sarih, ufutaji wa wazi wazi wazi, moja kwa moja kwamba ilikuwepo sheria ikafanya kazi, ikaja sheria nyingine ikaiondoa ile sheria ya kwanza iliyokwisha fanya kazi. Na huu atatoa mifano, tutazidi kuelewa. Hiyo ndo naskhu sarih. Ama an-naskhu dhimni, kufuta kidhamana, maana yake ni kwamba sheria imekuja imefanya kazi, ikaja sheria nyingine haikutamka wazi kwamba inaifuta sheria ya kwanza, lakini ukenda kuitekeleza utaona itaifuta ile sheria iliyotangulia kiutekelezaji. Kwa hivyo hiyo inaitwa dhimni. Haikusema kama tumefuta sheria ya kwanza, lakini ukenda kuitekeleza inakuwa tayari ishaifuta ile sheria ya kwanza. Sasa wacha tuone atakapotufafanulia. Amma an-naskhu sarih au as-sarihu, kasema sarihu kwa sababu ni sifa, ni mubtada na khabar au sifa, sifa na mausuf. Amma an-naskhu sarihu, ama ufutaji wa waziwazi, fahuwa ni kule ambako an yanussa shari'u, aseme wazi mweka sheria, sarahatan, wazi wazi, ala ilghai al-hukmi sabiqi, juu ya kuipuuza hukumu iliyotangulia. Nini? Mbona mnaendelea kusema hamuyataki au yataharibu sauti? Yanaharibu rekodi eh? Haya, kwa hivyo aliyewasha feni anaombwa ayazime, hasa haya mbele huku yanaweza yakaingilia rekodi zetu katika sauti. Uncle, au kuna watu wameyaomba kwa sababu wameona joto jingi. Haya ya mbele haya yanaweza yakaingilia sauti au yote. Basi wanasema yote yazimwe, tutahiriwe, yote yazimwe, tubaki hivi hivi. Haya, yaani naona mnatizamana tu kwa macho, mimi nikahisi kama liko jambo nyinyi mnasema. Adabu zenu Mungu aziongeze ziwe hivyo hivyo siku zote, sio mnasema sema ovyo. Fahuwa an yanussa shari'u ni kutamka mweka sheria sarahatan, wazi wazi, ala ilghai alhukmi sabiqi, juu ya kuipuuza hukumu iliyotangulia, ilgha au kuifuta kwa neno jingine, kuifuta hukumu iliyotangulia. Mithli, mfano, mithlu qawlihi ta'ala, mfano wa kauli yake Mwenyezi Mungu mtukufu aliposema hivi: a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayuha nabiyyu harridhul mu'minina 'ala alqitali in yakum minkum 20 sabiruna yaghlibu mi'atayn wa in yakum minkum mi'atun yaghlibu alfan min alladhina kafaru biannahum qaumun la yafqahun. Al'ana khaffafa Allahu 'ankum wa 'alima anna fikum dha'fa fa in yakum minkum mi'atun sabiratun yaghlibu mi'atayn wa in yakum minkum alfun yaghlibu alfayn bi'idhnillah wallahu ma'as sabirin. Suratul Anfal. Inasemwa aya hizi mbili hazikuteremka pamoja. Ile ya kwanza iliteremka, halafu baada ya muda ikaja ikateremka hii ya pili. Lakini katika uwekaji wa aya Mtume salamu akasema hii ya pili iwekwe mara baada ile ya kwanza pale katika mpangilio, lakini katika uteremkaji ziliteremka katika vipindi tofauti. Sasa inasema hivi: ya ayyuhalladhina amanu, ya kwanza hiyo, enyi ambao kwamba mmeamini. Ya ayuhan nabiyyu, ewe nabii, harridhil mu'minina ala alqitali, wahimize waumini juu ya kupigana vita. Anaambiwa Mtume salam awahimize au awahamasishe Waislamu juu ya kupigana vita, uende wakapigane vita. Ni jambo la kuhamasishwa na la kuhimizwa. In yakum minkum 20 sabiruna, wakiwepo miongoni mwenu 20 wenye kuvumilia, yaghlibu 200, watashinda 200. Sharti lake sabiruna, piga mstari chini ya neno sabiruna, wenye subira, endurance, ule ukakamavu na uvumilivu wa mapambano ndio sifa kubwa. Stamina, kwa mambo ya michezo tunaita stamina.
Ile ndio sifa ya kwanza ya kupigana, sio kujua kupigana, kwanza kuvumilia ndio sifa ya kwanza. Unaweza kuwa unajua sana kupigana lakini si mvumilivu. Na ndio maana katika mambo ya mapambano kwanza unateswa mwanzoni, unateswa sana katika kufundishwa mapambano mpaka uweze kuvumilia yale mateso, mwili wako uwe sasa ushakuwa sugu, ndio unafundishwa sasa mambo ya kupigana. Mbinu za kupigana zinakuja baadaye, kwanza subira. Na maisha yako hivyo hivyo na mapambano yote yako hivyo, subira ndio kitu cha kwanza, alafu ndio mbinu nyingine za baadaye. Stamina kwanza. Ndio maana kocha akipewa timu akaingia nayo kambini, kwanza anaanza na stamina. Naweza kujiuliza mbona hatuchezi mpira wiki tatu? Mnapigwa stamina tu, mbio nini, mazoezi ya viungo mpaka unakojoa damu wakati mwingine. Ndio stamina. Alafu baadaye kinakuja tena kitu cha tekniki au mbinu. Fa in yakum minkum, ikiwa atapatikana miongoni mwenu 20 sabiruna, 20 tu wenye stamina, wenye uvumilivu wa mapambano, basi yaghlibu 200, watashinda 200. Piga hesabu 20 kwa 200 maana yake ni 1 kwa 10. 1 kwa ngapi? Kwa 10. Kila mtu mmoja atapigana na watu 10 na atawashinda. Ikiwa kaingia kwenye subira au kaingia kwenye stamina au kaingia kwenye uvumilivu, basi mtu mmoja atawashinda watu 10 kwa subira. Wa yakum minkum mi'atun, na wakiwepo miongoni mwenu 100, yaghlibu alfan, watawashinda 1000 min alladhina kafaru, katika wale waliokufuru. Ndio yale yale, 100 kwa 1000 ni 1 kwa ngapi? Kwa 10. Bi annahum qaumun la yafqahun, kwa sababu wao ni watu wasiofahamu mambo kwa undani. Inaonekana mambo yafahamike kwa undani kabisa, na moja ni kukifahamu kifo. Katika mapambano lazima ukifahamu kifo kwa undani kabisa, kifo ni kitu gani? Na wengi wetu kifo hatujakifahamu kwa undani, tunakiona kama tukio tu, lakini anayekifahamu kifo kwa undani anaona ni safari tu. Kila mtu pasipoti anayo na visa ishagongwa muhuri, wakati wote ataondoka. Kwa hivyo anaona kama kusafiri tu kutoka upande mmoja kwenda upande mwingine. Sasa makafiri hawakifahamu kifo katika hali hiyo, wanakifahamu tofauti. Ni sawa sawa na mtu ambaye hayafahamu maji katika kuogelea. Mwenye kufahamu bahari au mto maji vizuri kuogelea, anajua anaweza akapiga mbizi, asema nitapiga mbizi hapa alafu nitaibukia pale barabarani. Asiyefahamu anaweza kupiga mbizi hivyo? Sasa na yule anayekifahamu kifo asema mimi napiga mbizi tu hapa duniani, nitaibuka kule kwenye barzakhi. Sasa akishakuwa kafahamu namna hiyo, yeye kwake ni kitu cha kawaida kwenda kupambana. Sitaki kwenda ndani sana, tokea hapo tuna maadui wengine watasema oh, wana misimamo mikali na hivi na hivi, eh? Wanatutafutia sababu tu. Kesi tuko kwenye kufundisha. Tumefahamiana? Na wengine watu wao wamepandikizwa umumu, tunawajua. Aya hii hapa inaonekana iliteremka mwanzo peke yake. Hii hapa iliteremka mwanzo peke yake. Kwa hivyo aya ilikuwa inasema 1 kwa 10. Aya ilikuwa inasema 1 kwa 10. Kwa mujibu wa aya hii, maana yake Muislamu hatakiwi kukimbia vita akiona wako kidogo, apige hesabu. Ikiwa tunagawana wale makafiri waliopo pale 10 kwa 1, basi bado vita viendelee. Wakizidi zaidi ya hapo ndo mnaweza kuamua kuondoka. Lakini 1 kwa 10 tu vita vifanyeje? Viendelee. Wakati wa imani imewiva, imani iko kali, 1 kwa 10 ni vitu vya kawaida tu. Sasa baadaye katika utekelezaji ikaonekana kuwa kuna wengine wanalegalega, ndio ikaja aya hii inasema alana khaffafa Allahu ankum, hivi sasa amepunguza Mwenyezi Mungu kwenu, wa alima anna fikum dha'fa, na ametambua kuwa ndani yenu kuna udhaifu. Umeona? Kwa hivyo pale ambapo mnakwenda wengi kwa wengi ndio dhaifu, lakini mnapokwenda kidogo kwa wengi ndio mko imara. Sijui tumeelewana vizuri hapo? Ukijiona mmoja unaweza kuwashinda 10, maana yake mko imara. Lakini ikiwa mmoja unaweza kushinda wawili au watatu au 9, bado wewe ni dhaifu. Kila ukishuka 1 kwa 9, unakuwa dhaifu. 1 kwa 8 dhaifu zaidi, 1 kwa 7 dhaifu zaidi, mpaka 1 kwa 1 ndio dhaifu. Na mkifika wawili nyinyi kwa mmoja wao ndio mshaoza, hamfai. Alana, hivi sasa, khaffafa Allahu ankum, kapunguza Mwenyezi Mungu. Wa alima anna fikum dha'fa, na amejua kuwa ndani yenu mna udhaifu. Fa in yakum minkum mi'atun, basi wakipatikana miongoni mwenu 100 sabiratun, kwa sifa ile ile, piga mstari, sabiratun, wenye kusubiri, yaghlibu mi'ataini, watashinda 200. Kwa hivyo sasa imekuwa mmoja kwa ngapi? Kwa wawili. Kutoka mmoja kwa 10 mmeshuka mpaka mmoja kwa wawili. Wa in yakum minkum alfun, na ikiwa watakuwepo miongoni mwenu 1000, yaghlibu alfaini, watawashinda 2000. Ndio ile ile moja kwa wawili. Na yote bado ni biidhnillah, kwa ruhusa ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Piga mstari chini ya biidhnillah kuonesha kuwa vita hivi vya jihadi vina ruhusa ya Mungu, kwa sababu mnatetea dini yenu. Kama hakuna ruhusa ya Mungu haiwi jihadi. Ndio maana huwauliza maandamano yanakuwa vipi jihadi, wapi yamepata ruhusa ya Mungu? Biidhnillahi ndio inakuwa jihadi. Hiyo ni biidhni sheikhi, yule mnayemwamini nyinyi. Tuandamane tu kwa bawala, kwa bawala. Hiyo ni biidhnillahi kweli? Sisi yatakuwaje jihadi? Tukisema tunajua tunakera watu, lakini tunataka haya mambo ya kidini yasitumike mahala pasipokuwa pahala pake. Mnauchaka si biidhnillahi. Hiyo si biidhnillahi ndugu yangu, eh? Hayo ni mawazo yako mwenyewe umetaka kuyafanya kuwa ni mawazo ya Mwenyezi Mungu. Si hayatoki kwa Mwenyezi Mungu, yanatoka kwenye nafsi yako. Kwa hivyo Waislamu tutulie, tutahadhari, eh? Sasa ukatumiwa wewe ukaamini kuwa unapigania dini, kumbe hupiganii dini. Hilo ndo ambalo mimi silipendi. Kama ingekuwa ni dini kuipigania, hakuna tabu yote. Biiznillah. Wallahu ma'as sabirina, na Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wenye kusubiri. Sasa unaona imekuja sasa mmoja kwa wawili kutoka kule mmoja kwa 10. Hii aya hii ya pili sasa inamwambia Muislamu kama ukiwaona makafiri wako zaidi ya wawili unaweza kukimbia ukajinusuru. Lakini ile ya mwanzo ukiwaona wako 10 usikimbie. Na pale ndio Waislamu walipokuwa na imani kubwa, 1 kwa 10 anapambana. Sasa imani ilipopungua ndio tumekuja mmoja kwa ngapi? Kwa wawili. Na nafikiri sasa imekuwa ni mmoja kwa mmoja katika utekelezaji na pengine wawili kwa mmoja. Kwa sababu sisi sasa tumeingia kwenye tabia za Kiyahudi, basuhum bainahum shadid, vita vyao wenyewe kwa wenyewe ndio vikali zaidi. Wayahudi ndio walipokuwa, walikuwa wenyewe kwa wenyewe wakigombana wanagombana zaidi. Lakini sasa hivi imekuwa sisi Waislamu tukigombana tunagombana zaidi. Anatokea mtu anamuita Muislamu mwenziwe kafiri. Umu Shia anakwambia Shia kafiri. Anakuja mwingine sote natuita kilabu nari, mbwa tu wa motoni kwa sababu yeye anavaa soksi. Umeona mambo hayo? Tutapambana na makafiri lini? Wakati sisi sote ni Waislamu, tunatakiwa tuwe pamoja, zile khitilafu zetu ziwe ni za ndani, tunazungumza wenyewe kwa wenyewe, na mapambano yetu kukutetea Uislamu yawe ni mamoja. Haya, lakini ndio tunaambizana, kuambizana kuko, kusikilizana hakuko. Hiyo Suratul Anfal. Wa mithlu qawli rasuli sallallahu alaihi wasallam, na mfano kauli ya Mtume sallam aliposema kuntu naitukum an ziyarati alquburi ala fazuruha fa innaha tudhakkirukum bil akhirah. Hadithi hii tumewahi kusema huko nyuma katika masomo yetu na tunaikumbushia tu hapa, kama mtu alikuwa anapitia vizuri masomo yaliyotangulia tumeshasema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa Maka aliwakataza Waislamu wasitembelee makaburi, kwa sababu wakati ule bado hawajahama Maka kuhamia Madina, makaburi yalikuwa hayafati taratibu za imani moja, yanafuata taratibu za ukoo, kwamba wewe umetokea ukoo huu utazikwa pahala wanapozikwa watu wa ukoo wako, bila kujali kwamba wao ni makafiri na wewe ni Muislamu. Na zile koo zilikuwa zimechanganyika, wengine Waislamu, wengine makafiri. Sasa unapotembelea makaburi, makaburi yote yako pale pamoja, Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Sasa ukiyatembelea ukaombea dua pale, inakuwa sasa haijulikani unayemuombea ni nani. Na ile picha, ingawa wewe una nia ya mtu wako, lakini ile picha inayotoka katika jamii inatoka ya kuwachanganya watu.
Akasema hapana kutembelea makaburi, acheni. Lakini walipofika Madina Waislamu wakawa na maeneo maalum ya kuzikana wao. Sasa akasema nakuruhusuni mtembelee nini makaburi. Ndio maana akawaambia pale Madina, kuntu nahaitukum. Unaona hiyo kuntu, nilikuwa nimekukatazeni an ziyaratul kuburi, kutembelea makaburi kule Maka. Tumefahamiana? Sasa inakuja ala fazuruha, lakini yatembeleeni hivi sasa, fa innaha tudhakirukumul akhirah, kwani haya yatakukumbusheni mambo ya akhira, kwamba fulani alikuwepo kashakufa, fulani alikuwepo kashakufa, na mimi nitakufa hivyo hivyo. Kwa hivyo utakumbuka kwamba unayo safari. Unaona? Kwa hivyo unaona inakuwa ndio ile amri ya Maka ya kukataza imekuja kufutwa huku Madina. Kwa hivyo ile imekuwa mansukh na hii imekuwa nasikh. Hii imefuta ile iliyotangulia. Hata bubu wa Unguja anaombea wote dua, si sauti peke yake. Au unakusudia redio ni wanaombea? Sawa, msimamo wa redio, lakini sio msimamo wa Waislamu. Si redio. Kaishtaki redio kama unaona wewe hukubaliani nayo. Huyu anataka kutupeleka kwenye siasa. Wa qauluhu sallallahu alayhi wasallam aidan. Na kauli yake Mtume sallam vile vile aliposema, innama nahaitukum an iddikhari luhumil adahi li ajli dafa ala fadakhiru. Na hii nayo ilitokea Madina. Tumeisema kule nyuma, lakini tunaikumbusha kwa sababu wengine wamesahau, wengine wameingia katikati ya darsa, wengine watatusikiliza kupitia vyombo mbalimbali. Katika Idi ya mfungo tatu Waislamu wanachinja wanyama, wale mahujaji na hawa wengine wenye uwezo katika miji yao. Sasa uliingia ugeni katika mji wa Madina kutoka maeneo mbalimbali, na hasa wale wanaoishi majangwani, mabedui, walikuja kumsalimia Mtume pale, kujifunza Uislamu katika kipindi cha mfungo tatu. Ikafika wakati ule wa Idi, watu wenyeji pale wanachinja. Kawaida wanaochinja walikuwa wakishachinja wanakula nyama, halafu nyingine wanaweka akiba, wanakula siku mbili tatu, wanaanika, wanakausha, wanapambia, wanakula kidogo kidogo. Lakini ulipoingia ugeni ule na maduka ndio yamefungwa siku za sikukuu, akasema hakuna haja ya mtu kuweka akiba ya nyama. Kama anayo nyama nyingi hakikisha na wengine wanapata, hata kama ni kwa kuuza, kwa kuwagaia, kwa kirimu, kwa sababu hao wengine wageni wamekuja hapa hawana wanyama, watakula nini? Msizuie, msiweke akiba. Ugeni ule ukafaidika, alafu kenda zake. Ulipofika mwaka uliofuata watu wakawa na lile lile la kwamba Mtume alitukataza tusiweke nini akiba ya nyama, lakini sasa hakuna ugeni. Ndio wakamfuata akamuuliza, bwana wewe vipi safari hii mbona hakuna ugeni, hizi nyama tuweke akiba au tule, tufanyeje? Akasema nilikuwa nimekuzuieni kuweka akiba ya hizo nyama kwa sababu ya ugeni ulioingia. Sasa hakuna ugeni, wekeni akiba ya nyama mle kidogo kidogo. Ndo kuntu nahitukum ani dikhari luhumil adhahi, nilikuwa nimekukatazeni kuweka akiba, iddikhari kuweka akiba. Wa yunabbiukum bima taakuluna wama tadakhiruna fi buyutikum. Nabii Isa anaambia nitakwambieni juu ya kile mtakachokula na mtakachoweka akiba katika majumba. Iddikhari ni kuweka akiba. Nilikuwa nimekukatazeni kuntu naitukum an dikhari, juu ya kuweka nini akiba, luhumil adhahi, nyama za chinjo zile za mfungo tatu za udhiya. Tumefahamiana? Liajli dafa innama nahaitukum, hakika si vinginevyo nimekukatazeni anidikhari luhumil adhahi, juu ya kuweka akiba nyama hizo za chinjo, liajli dafa, kwa ajili ya ule ugeni ulioingia. Ala fadakhir, lakini sasa wekeni akiba kwa sababu ule ugeni umefanyaje? Ushaondoka. Tumefahamiana vizuri hapo? Kwa hivyo unaona Mtume sallallahu alayhi wasallam pia alikuwa anatoa amri alafu anakuja anazitengua kwa sababu ya yale mazingira. Lakini katika hii mifano miwili ya mwisho nalo la kusema.
Pamoja na mwandishi kutolea mifano, na mimi ninalo la kusema. Ukichunguza sana hii mifano miwili ya mwisho, kuntu naitukum an ziyarati alquburi ala fazuruha fa inna tudhakirukum alakhirah, na hii innama nahaitukum an dikhari luhumi aladhahi liajli dafa ala fadakhiru. Hizi zinaonekana zaidi ni amri zilizokwenda na mazingira. Amri zilizokwenda, kuna mazingira unalikataza jambo, alafu kuna mazingira jambo lile lile ulilolikataza unafanyaje? Unaliruhusu. Zamani, si zamani sana, watu wa uzima wenye umri zaidi yangu watakumbuka, ilikuwa mwanamke akizaa kwa operesheni hospitali, mume wake anapewa kondom. Mwanamke akizaa kwa operesheni, wakati wa kondom zinapatikana hospitali tu, hakuna kondom inauzwa dukani. Akizaa kwa operesheni anapewa kondom mume wake, anaambia huyu akishapona hichi kidonda usifanye haraka umwingilie kwa hizi, asije akabeba tena mimba mapema. Je, kwa matumizi yale ilikuwa kondom inafaa haifai? Mbona mmechelewa kunijibu? Kanijibu mtu mmoja tu. Kwa matumizi yale kondom ilikuwa inafaa haifai? Si, eh? Halijafahamika swali? No. Badru bwana, nakupa fatiki leo, toka kwenye darasa kwa sababu wewe hujafahamu.
Swala umelishtukizia, lakini na majawabu nyingi sana.
Haya, lipi jibu moja? Lipi jibu moja lilokuwepo Lola Loe? Wewe unajibu gani katika hayo mengi? Aye, mashaka mengine. Nasema hivi, kipindi cha zamani si sana kwa sisi tunakumbuka na wale watu wazima, ilikuwa mke akizaa kwa operesheni hospitali, mumewe anapewa kondom hospitali. Aambiwa huyu hata akipona hichi kidonda usifanyie haraka kumbebesha mimba. Je, kwa mazingira yale kondom ilifaa haikufaa? Baadaye mashirika ya afya ya dunia yalipofanya tathmini ya janga la ukimwi duniani, yakakuta limekuwa kubwa, ndio yakasema sasa hizi kondom ziuzwe madukani, ziuzwe kwenye mafamasi, ambao viongozi wa kidini wakakataa. Iko wazi. Na mpaka leo msimamo wa kidini ni kukataa kufanya biashara nini ya kondom. Iko wazi, kwa sababu maana yake ukinunua wewe unafikiria zinaa, ufikirii jambo la ndoa. Kwa hivyo inahamasisha nini? Inahamasisha zinaa. Kwa hivyo kwa hapa tunakataa, lakini kwa kule hospitali ilikuwa inakubalika. Na kuonesheni jambo lile lile moja linaweza kuwa katika mazingira fulani linafaa na katika mazingira fulani halifai. Sisi tuko katika kusoma, tuko kwenye ushabiki. Kama mtu ana ushabiki wake, ana hisia zake, tunamruhusu. Sisi tumesema hii si darsa ya kuburuzana kwamba lazima ukubali alichosema shekhe. La, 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 la. Hapa tuko kwenye kusoma na tunatolea mifano. Tumeelewana vizuri hapo? Kwa hivyo asiyekubali huru kabisa, si lazima. Mimi si lazima nikubaliane na nyinyi, na nyinyi si lazima mkubaliane na mimi, lakini tuko katika mifano. Tumefahamiana vizuri hapo? Ndio yale yale nilomwambia Rasta, bangi ni dawa ya sikio. Sasa kuinunua kwa ajili ya kutia kwenye vidonda vya masikio itafaa haifai? Ndio swala hilo, si dogo eh? Hijabu vile vile, unaona mambo mwingine ananipeleka zaidi dawa ya hijabu eh? Wengine wamesema mpaka dawa ya kensa, sijui kama kweli au ni maneno haya. Kwa hivyo tumeona kwamba hapa ni suala la kipindi fulani jambo kufaa na kipindi fulani jambo kuto kufaa. Kwa mfano, umekwenda kuishi katika nchi ambayo Waislamu na wasio Waislamu wanazika pamoja, utawaruhusu watu kwenda kufanya ziara kwenye makaburi au huwaruhusu? Huwaruhusu, utawazuia. Kwa hivyo ile sheria haijafutwa, itategemea mazingira gani tunayozungumzia.
Tumefahamiana eh? Na hiyo vile vile ya kuzuia nyama ni hayo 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 hayo, kwa sababu kwa mazingira fulani Mtume alizuia na kwa mazingira fulani akaruhusu. Hiyo ndio naskhi. Wa amma naskhu dhimni, ama ufutaji wa kidhamana, fahuwa alla yusarriha ash-shari'u bin naskhi, ni kutosema wazi mweka sheria juu ya kufuta kwamba kalifuta jambo, walakin yushri'u hukman, lakini anaweka sheria hukumu muaridhan, inayopingana hukma usabiqi na hukumu yake ya mwanzo, bila kusema kwamba hukumu ya mwanzo nimeifuta, lakini hii sheria ya pili inakuja kuipinga ile sheria ya mwanzo. Kwa hivyo moja kwa moja sheria ya mwanzo itakuwa haifanyi kazi kwa kuwa ipo sheria ya nini ya pili. Sasa fayuaddu, itahesabiwa lahiqu iliyokuja mwisho, nasikhan lisabiqi, imeifuta iliyotangulia dhimnan, kidhamana, yani kimaana tu. Wa hadha kathirun fi shariati, na jambo hili linapatikana kwa wingi katika sheria ya Kiislamu. Atatoa mfano kanaskhi wujubi alwasiyati lilwalidaini wal aqrabina, kama kufuta kupasa wasia kwa wazazi wawili na jamaa wa karibu, bi ayati almawarithi, kwa aya za mirathi. Alhukmani, hukumu hizi mbili mutaaridhani, zinagongana. Fayakunu athani, basi inakuwa ya pili nasikhan lilawwal, imeifuta mwanzo. Lidha, kwa ajili hiyo, qala sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallam, inna Allaha ata kulla dhi haqqin haqqahu, hakika Mwenyezi Mungu amempa kila mwenye haki haki yake. Fala wasiyata liwarithin, hakuna wasia kwa mrithi. Hili nalo tuliligusa huko nyuma, lakini tunarudi tena kulikumbushia kwamba aya za wasia zilionyesha kuwa mtu anaweza kuigawa mali yake mwenyewe kabla hajafa kwa njia ya wasia. Akisema nikifa babangu apewe kiasi kadha, mamangu apewe kiasi kadha, wanangu wapewe kiasi kadha, na ndugu zangu wapewe kiasi kadha, kwa uamuzi wake mwenyewe. Na hii ndio sheria inayotumika Ulaya. Mataifa magharibi yanatumia zaidi wasia, kwamba mtu akifa anasema kabla hajafa kwamba mali yangu nataka igawiwe vipi, na mnafuata hivyo hivyo, hakuna cha mirathi. Akinyamaza tu au akifa ghafla hajawahi kusema, ndio mnakwenda kwenye mirathi. Na fatwa yenye nguvu katika madhehebu ya Kishia ni hiyo hiyo, kwamba ikiwa mwenyewe kaigawa mali yake kabla ya kufa, akasema mali yangu nataka watu fulani na fulani na fulani wapewe, na kila mmoja akamwainishia fungu lake, wanachunguza wale wanazoni, hakupendelea sana, hakumuonea mtu, basi wakipitisha hakuna mirathi. Tumeelewana vizuri hapo? Ndivyo wanavyopita. Sisi kwetu wasia usizidi theluthi moja, aache theluthi mbili igawiwe kwa mirathi, na theluthi moja anaweza kuigawa kwa wasia. Lakini hata hivyo asimpe tena kwenye wasia yule ambaye atapata kwa mirathi. Isiwe mtu kapata kwa njia mbili, huko kwenye wasia kapata na kwenye mirathi. Ndio katika sheria tunazotumia sisi wengi, walio wengi katika Uislamu. Sasa twende mwanzo. Mwenyezi Mungu anasema kutiba alaikum idha hadhara ahadakumul mautu in taraka khairanil wasiyatu lilwalidaini wal aqrabina bil ma'ruf, imelazimishwa kwenu kwa yule ambaye amefikiwa na kifo ikiwa kaacha kheri, na hapa kheri kusudio lake mali. Na ndio maana mtu anayedhani mali ni shari hajafahamu sawa sawa. Mwenyezi Mungu mali kaiita nini? Kheri. Ikiwa ameacha kheri, basi alwasiyatu, aandike wasia lilwalidaini, kwa ajili ya wazazi wawili. Na nani watakuwa? Baba na mama, au kama hawapo bibi na babu vile vile wanaingia katika walidaini. Wal aqrabina, na jamaa wa karibu wengine wote, watoto, ndugu wote wataingia, lakini bil maarufi ndio jambo la msingi. Afanye hivyo kwa wema, sio kwa ubaya, kwamba huyu baba yangu mimi hakunihudumia vizuri, wacha nimkomoe. Nampa mama theluthi mbili, baba nampa sudusi, ashike adabu yake. Asifanye hivyo, afanye bil maarufi. Huyu kaka yangu alikwenda akaoa na sisi tulimkataza asioe kule, kaoa kule, shenzi, simpi chochote, nampa dada yangu tu. Asifanye, iwe ni bil maarufi. Sasa je, ikiwa hatotaka mali yake Irithiwe, ataigawa hivi mpaka ataimaliza yote, itafaa. Ndio huo mtizamo wa mataifa ya Magharibi na kauli yenye nguvu katika dhehebu la Kishia. Anaweza. Kwenye Uislamu tunaofuata sisi, mirathi lazima izingatiwe na wasia wake usizidi theluthi moja, na asiwape wale ambao watapata kwa njia zote mbili, huku kwenye wasia atapata na kwenye mirathi wata. Kwa hivyo zile aya za mirathi tunasema yusikumullahu fi auladikum lidhakari mithlu hadhil unthayaini, mpaka kuteremka kwake kote zile, wali abawaihi likulli wahidin minhuma sudusu in kana lahu walad fa in lam yakun lahu waladun wa warithahu abawahu fali ummihi thuluthu min ba'di wasiyatin. Zile ndo zitakazozingatiwa katika kugawa, na huu wasia usizidi thuluthi moja. Na Mtume akasema la wasiyata liwarithin, hakuna wasia kwa naye rithi. Kwa hivyo huwezi kupata kwa njia mbili, huku wasia na huku mirathi. Tushuke tuone atakachosema. Kwa hivyo hadha kathirun fi shari'ati kanaskhi wujubi alwasiyati alwalidain wal aqrabina bi ayati almawarith. Kwa hivyo zile aya za mirathi zimekuja kufuta ulazima wa wasia. Utabakia wasia ni sunna, ni jambo zuri, lakini si lazima tena. Ile kutiba alaikum ishaondoka kwa kule kuja mirathi, kwamba unaweza hata usiusie wewe ukafa, watu wakaingia kwenye nini? Kwenye mirathi. Ndio kwa mtazamo wa wanazuoni wengi hasa wa Kisuni. Biayati almawarith. Alhukmani mutaaridhani, hukumu hizi mbili zinagongana. Fayakunu athani, na kuwa ya pili ambayo ni mirathi, nasikhan lilawwal, inaifuta ya kwanza. Lidha, kwa ajili hiyo, qala sallallahu alayhi, Mtume kasema inna Allaha ata kulla dhi haqqin haqqahu, hakika Mwenyezi Mungu amempa kila mwenye haki haki yake ya mirathi. Fala wasiyata liwarithin, piga mstari chini ya fala wasiyata, basi hakuna wasia liwarithin, kwa anayerithi. Sasa kule alwalidaini si wanarithi na akrabina. Kwa hivyo Mtume kasema wasia wasipewe tena kwa njia ya wasia, madhali watakuja kufanyaje? Kurithi. Na inaelekea ile iliteremka kabla aya za mirathi. Kwa hivyo ilikuwa njia ni wasia tu. Zilipokuja aya za mirathi tena anayerithi hapewi nini? Wasia. Lakini jambo lina mzozo mkubwa kwa wanazuoni. Wengine wanatoa fatwa tofauti tofauti. Hapa katolea mfano tu wa kiusuli. Hebu nikupeni kesi moja hii kwa mfano, alafu kila mmoja ajaribu kuifikiria ataihukumu vipi. Mfano, mtu kabla hajafa akaandika kwamba mwanawe fulani apewe theluthi nzima ya mali yake, yani ile mali yake yote igawe mafungu matatu, fungu moja apewe yeye, mafungu mawili ndio aingie kwenye nini? Kwenye mirathi. Halafu kwa bahati huyo mtu aliyesema apewe theluthi moja naye yumo katika orodha ya wanaotakiwa kurithi. Tunafanyaje? Tunampa theluthi moja na alafu tunamrithisha, au tunampa theluthi moja hatumrithishi, au hatumpi wala hatumrithishi? Kipi tunachokifanya?
Naishia moja kwa moja.
Ya theluthi moja hatumpi.
Ile thuluthi ya wasia
Ndio maana yake hapewi. Sasa itakuwa mirathi. Wanaosema hapewi theluthi moja ataingia kwenye mirathi tu, wanyoshe mikono. Hapewi theluthi moja ya wasia, atapewa mirathi tu, wanyoshe mikono. Haya, chini. Na wanaosema anapewa theluthi moja tu hapewi mirathi, wanyoshe mikono. Wapo si haba. Na wanaosema atapewa zote, wanyoshe mikono. Pia wapo. Haya, asante. Kwa hivyo rai zote zimepata watu hizi. Rai zote zimepata watu. Ndio huko kuna mizozo mikubwa ya wanazuoni, wala si midogo. Na ndio maana likitokea hivi, anayeamua ni mahakama. Sheria zinazotumika katika mahakama ya makadhi, na pengine unaweza ukenda ukatetea dhehebu lako ikiwa wale watu wote ni wa dhehebu moja, ile rai inayotumika katika dhehebu lako ndio itakayofanyiwa kazi. Lakini ukikosea sana unaweza ukatengeneza chuki ndani ya ukoo mmoja, kwa sababu yule kapata thuluthi halafu aje apate kwenye nini? Mirathi. Hiyo inaweza kutengeneza chuki. Na vile vile kama mkasema asipate katika thuluthi, aje aingie kwenye mirathi, halafu likawa fungu lake dogo, pengine kwenye mirathi mzee ana watoto 25, pia nalo ni tatizo, inaweza ikatengeneza chuki. Tunazungumzia chuki, lakini sheria ndio sheria. Haya, kwa hivyo hayo yote yanaweza kuwa mgogoro. Na usul fiqh hapa umetupa tu kanuni. Twendeni, tumefahamiana mpaka hapo. Wanaskhu kad yakunu kulliyan au juz'iyan, na ufutaji unaweza kuwa wa yote na unaweza kuwa baadhi. Ile sheria ya pili inayokuja kuifuta sheria ya kwanza inaweza kuja ikaifuta sheria yote ile ya kwanza isifanye kazi, au ikafuta vipengele tu katika sheria ya kwanza, vingine vikaendelea kufanya kazi. Hii hata katika nchi na sheria za dunia ziko hivyo, inatungwa sheria halafu baadaye inakuja kutungwa sheria nyingine, ama inaifuta kabisa sheria ile iliyotangulia, au inafuta baadhi ya vipengele na baadhi ya vipengele inaendelea navyo. Ndio yanaitwa marekebisho ya sheria. Kwa hivyo ikiwa imefuta baadhi, maana yake imeirekebisha. Ikiwa imeifuta yote, basi ndio imefutwa sheria. Mara nyingi sheria hurekebishwa kuliko kufutwa. Haya, kwa hivyo hiyo ndio naskhi inaweza kuwa kulia juz'i. Ama naskhu aljuz'i, ama kufuta baadhi ya vipengele, fa huwa an yubtila ash-shari'u, ni kule kubatilisha mweka sheria al-hukma sabiqa, hukumu iliyotangulia, fi baadhi al-halat, katika baadhi ya mazingira, au binisbati li baadhi al-afradi, au kwa upande wa baadhi ya watu, kwamba kwa hawa haitowagusa, hawa itafanyaje? Itawagusa. Kwa hivyo ni sehemu ya sheria, ndio tunaita marekebisho ya sheria, kwamba wanaondolewa watu wa aina fulani au wanaongezwa watu fulani. Anatoa mfano ka an yushri al-hukma aman, kama vile akiweka sheria pana au mutlaqan au ya kuachilia. Piga mstari chini ya neno aman na chini ya neno mutlaqan. Alafu kumbuka tulisoma huko al-amu wal mutlaqu katika milango iliyo tangulia. Am manake ni jambo linalowahusu wengi, na mutlaqan ni jambo ambalo linawahusu wenye sifa hiyo tu iliyotajwa hapo, ambao wanaweza kuwa pia ni wengi au wanaweza kuwa kidogo, lakini wenye sifa fulani. Itlaqi ni kwa mujibu wa sifa yake, am kwa mujibu wa idadi yake. Sheria inaweza kuwa hivyo, iko pana au iko na sifa za kuachilia. Thumma, kisha yashra'u ba'da dhalika, aweke sheria baada ya hapo bizamani, kwa kitambo au nini, hukmi li ba'dhi, hukima li ba'dhi al-afradi, wamehukumiwa baadhi ya vipengele, au yuqaida, au afunge bi baadhi alquyudi, kwa baadhi ya vifungu au vipengele. Ndo ile mutlaq inafanywa, ile amu inafanywa taksisi na ile mutlaq inafanywa takyidi, kwamba katika mapana wanapunguzwa watu na katika kilichoachiliwa kinapewa sifa za kufunga kwamba fulani na fulani aingie au atoke. Mithlu, mfano tashri'i haddi alqadhifi, uwekaji wa sheria ya adhabu ya mtu aliyemtuhumu mwenzake bila ushahidi katika mambo ya zina, ndio ile qadhfu. Kaja akamtuhumu mwenzake kwenye sheria lakini ushahidi hana, atapigwa yeye bakora 80. Biqaulihi ta'ala, kwa kauli ya Mwenyezi Mungu aliposema Suratul Nur, walladhina yarmuna almuhsanati, na wale wanaotuhumu wanawake waaminifu, thumma lam yatu bi arba'ati shuhadaa, kisha wasije na mashahidi wanne kuthibitisha tuhuma zao, fajliduhum 80 jalda, wapigeni mijeledi mingapi? Kaleta tuhuma mbele ya mahakama alafu hakuleta ushahidi. Ukiwaruhusu hawa kupeleka tuhuma bila ushahidi, watachafua majina ya watu siku zote. Lazima mtu akipeleka tuhuma kwenye sheria awe na mashahidi kamili, ili asichezee sheria. Anaweza kumpaka mtu matope tu akasema lengo langu mimi ni kumsumbua tu yule, sina ushahidi wowote. Atakuwa anaichezea sheria na kuharibu majina ya watu na heshima zao. Kwa hivyo akikosa kuleta mashahidi katika jambo kubwa kama hili, atapigwa yeye mijeledi 80, itapunguzwa 20 tu kutoka kwenye 100, kwa kuwa yeye hakulifanya lile jambo, lakini kamtuhumu wengine kuwa kalifanya. Mgongo wake uwe vizuri, siku ya pili afikirie tena, nipeleke nsipeleke. Suratu Nur. Fa inahu yashmulu kulla qadhifin, hii kimsingi ilikuwa inamkumba kila mwenye kupeleka tuhuma, zaujan au ghairahu, akiwa ni mume au akiwa mtu mwingine. Sasa baadaye ikaonekana kuwa mume sasa anaweza kukosa mashahidi. Mume anaweza kukosa mashahidi kwa sababu mume ana jambo jingine, tafrani.
Wewe umekwenda umeambiwa tu bwana, wewe mke wako huyu momle guest. Unafikiri itakujia kwanza akili ya kwenda kutafuta watu wanne? Kwanza itakujia hasira, nani huyu ananifanyia haya? Kaniona mie battery down, sio? Ukiingia unayakuta, ukiyakuta hata ukitoka kwenda kutafuta mashahidi wanne, jamaa weshakoga hasa na kuvaa nguo zao na kutoka. Mashahidi wanne ukawapata unaowaamini, njoo twende ukamfumanie mke wangu, njoo. Utaokota okota tu mtu, si utawatafuta watu unaowakubali. Hata ukifika kule wao wanakusubiri tu. Magoli mawili yashapigwa mpaka matatu. Kwa hivyo mume hana muda wa kwenda kutafuta mashahidi. Hilo la kwanza. Lakini la pili, ule uchungu pia alionao utamfanya asifikirie, ndo anazidi kujiaibisha akaenda kutafuta mashahidi. Kwa hivyo huyu sasa tumwekee sheria yake maalum, tusende na ile tu ya kwamba atapigwa mijeledi 80. Sasa atakuwa anaogopa, ajiamini, apate sheria nyingine, kwa sababu yeye ni mume, kaoa, akapinda goti. At-talaqu liman akhadha bisaqi, yeye kapinda goti huyu, kaoa. Kwa hivyo lazima tumpe nguvu zaidi, kwa sababu ni mume. Sasa anapewa sheria nyingine, ndio ile sheria ya liani ya kwenda kulishana viapo. Hapewi mtu yoyote ile, anapewa mume tu aliyeoa. Na kama ulimwacha mkeo na eda imekwisha, humo katika sheria ile. Na kama ikiwa umemwacha talaka ya tatu, yuko kwenye eda, pia ina walaki sheria ile, kwa sababu wewe hurudi tena kuwa mke wako yule. Lakini kama ni mkeo ulimwacha talaka ya kwanza na yumo ndani ya eda, au ulimwacha talaka ya pili na yumo ndani ya eda, bado una haki naye. Kwa hivyo sheria itakupa nafasi. Tumefahamiana watu wazima? Watoto wadogo si kama yanawaingia vizuri mpaka watakapounoa sawa sawa, itachelewa kidogo, eh? Lakini watu wazima ishawaingia. Kwa hivyo inamkumba mume na asiyekuwa mume. Thumma sharaa Allahu Ta'ala, kisha akaweka sheria Mwenyezi Mungu tukufu, hukma li'ani. Piga mstari chini ya neno li'ani, hukumu ya kulaaniana. Ndio hiyo li'ani, kwenda kupasua bomu. Li'an ni kulaaniana, potelea mbali unalipasua. Lakini binisbati lizauji, kwa upande wa nani? Wa mume tu, sio kwa kila mtu. Hata yule baba mkwe hawezi. Yani mume hayupo, lakini baba wa mume kenda kalishuhudia, hawezi kufanya li'ani. Ndugu hawezi, mtoto hawezi, nani yoyote mwingine hawezi. Anayeweza ni mume tu kufanya hiyo li'ani, kwa sababu ndio haki yake yule, imepelekwa siko, yeye ndio mwenye haki, mzigo ni wake yeye tu, hautumii mwingine ule. Msu wake hauna ushirika, kila mtu na wake. Au wewe ukipiga unampa mwenzio na wewe malizia. Ule mswaki na mswaki hauna ushirika wala hauna muungano. Serikali yake ni moja tu, mswaki, kila mtu na wake. Fala yujalladu bal fala yujallidu, hatopiga, fala yujallidu, hatopiga mijeledi, bal yulainu zawjatahu, bali atalaaniana na nani? Na mkewe. Fala yujalladu, sawa, hatopigwa yeye mijeledi. Fala yujalladu, lamu itiwe fatha. Fala yujalladu, hatopigwa yeye huyu mume mijeledi kwa kukosa mashahidi, lakini atapelekwa kwenye liani kwa sababu yeye ni mume. Tofauti na mtu mwingine yote, akaenda akakosa mashahidi atapigwa mijeledi 80, lakini mume akikosa mashahidi ataambiwa, vipi, uko tayari kwenda kulaaniana? Sema niko tayari, ataingia kwenye liani. Na sheria ya liani inajulikana kwa urefu. Kwa hivyo weka hapo nafasi. Fi qawlihi ta'ala, katika kauli yake Mwenyezi Mungu aliposema, walladhina yarmuna azwajahum, na wale wanaowatuhumu wake zao, walam yakun lahum shuhada, na ikawa hawana wao mashahidi, illa anfusuhum, isipokuwa wao wenyewe, isipokuwa wao wenyewe ndio mashahidi. Fumanizi. Kwa hivyo hili piga mstari chini ya anfusuhum, wao wenyewe hao waume, kwa maana wamefumania sasa. Fashahadatu ahadihim, basi ni kushuhudia mmoja wao, arba'u shahadatin billahi, mashuhudio manne kwa Mwenyezi Mungu, innahu la minas sadiqina, kwamba hakika yeye ni katika wanaosema kweli katika tuhuma zake hizo, mpaka mwisho wa aya zilizotaja habari za liani. Kwa hivyo haki ya liani anapewa mume, na aya hizi zimekuja Pamoja. Imeanza walladhina yarmuna almuhsanati, halafu ngoja walladhina yarmuna azwajahum. Kuondoa hao waume, kuwaondoa katika wale watakaopigwa mijeledi 80 wanapokosa ushahidi, yeye kapewa haki ya ziada ya kulaaniana na mke. Lakini matokeo ya liani yanakuja katika hali ngumu. Mmoja wanazuoni wanasema ndoa inavunjika. Inavunjika ndoa. Na akikubali kula kiapo mume, ataambiwa mke unasemaje? Akishindwa kula kiapo ataadhibiwa mwanamke. Akiweza kula kiapo hatoadhibiwa mume wala mke, ndoa inavunjwa. Na picha moja ni ngumu sana kuwa mume kala kiapo, mke kakataa kula kiapo, halafu aadhibiwe mke, ndoa itabaki vipi? Pana mashaka makubwa hapo. Kwa kifupi, liani inaishia kwenda kuivunja nini? Ndoa. Lakini haki anayo mume, na mwanamke unaigeuza kinyume chake katika musawa, kwamba na mwanamke naye akimshuhudia mumewe ndio hayo hayo, naye anaweza kuingia kwenye nini? Kwenye liani. Hali kadhalika kwa kauli ya walio wengi kwamba si haki ya mwanamume tu, hata mwanamke naye inawezekana kinyume chake akamshuhudia mumewe sio kuwa anazini, anashughulikiwa. Hilo likawa baya zaidi kuliko hata kama angemkuta anazini. Tumefahamiana? Zote ni kesi hizo. Na ikiwa je mwanamume kamkuta mkewe lakini anafanya na mwanamke mwenziwe, ala, sio yapo duniani. Tumesema katika kufundisha tunatanua uwanja hapa, hatufumbi macho wala hatuna tasbihi tukaangalia chini subhanallah kama maguruguru. Hatutoweza kufundisha jambo hili. Lakini si kesi nazo haziingii kwenye liani, zinaingia kwenye liani. Akimkuta mumewe anamwingilia mwanamme, zote zinaingia. Usitizame katika namna moja tu, itanue, ipeleke huku, kunjua nguo mpaka mwisho, piga pasi, nyoosha sawa sawa miguu na mikono. Utaiona ina picha kubwa sana hii liani, sio picha yake ndogo kama tunavyoweza kufikiria. Haya, twendeni. Fa in iqtarana al-am au al-mutlaq bi tashri'in yakhusuhu au yuqayyiduhu, ikiwa itaambatana hiyo amu au hiyo mutlaqu na sheria inayohusisha au inayoifunga, kama alivyoyapanga ya maneno ndivyo yanavyokwenda. Yaani hasa yangepanguka kidogo yakawa hivi, fa in iqtarana al-amu bitashri'in yakhusuhu au al-mutlaqu bitashri'in yuqayyiduhu. Kaandika kitaalamu tu hapa kuonesha kuwa ikiwa amu itaambatana na sheria inayoihusisha na ikiwa mutlaq itaambatana na sheria inayoifunga, maanake hii yakhusuhu inarudi kwenye am na hii yuqayyiduhu inarudi kwenye mutlaq. Tumefahamiana vizuri hapo? Ikiwa itaambatana ile sheria pana au ile sheria iliyoachia sifa kwa sheria nyingine inayohusisha ile sheria pana au inayoifunga ile sheria iliyokuwa haijataja sifa, kana dhalika takhsisan au istithnaan la nasikhan, hiyo itaitwa takhsis. Piga mstari chini neno takhsis, kuhusisha, au alistithna, au itaitwa istithna, piga mstari chini istithna, la nasikhan, haitwi wenye kufuta. Wa bihadha almurad wa bayana lilmuradi, na kubainisha muradi min alam au almutlaqi ya am au mutlaq. Na hii ni tofauti kidogo na mtazamo wa Abu Hanifa. Yani hapa nataka kukwambia hivi, habari za kufuta ni nyingine na habari za kupunguza sheria pana au kuifunga sheria pana iliyokuwa haina sifa maalum ni jambo jingine. Usiyachukue ya nasikh na mansukhi ukayapeleka kwenye amu na mutlaqi katika takhsisi au katika takyidi. Uzitofautishe zile taratibu. Yaani kwa mfano tuseme mtu ana shughuli akasema tutapika biriani na wali mweupe. Ule wali mweupe haujafuta biriani kwenye ile karamu, na ile biriani haijafuta wali mweupe kwenye ile karamu. Imeweka kwamba kuna wengine hawapendi biriani au inawaletea tabu, kwa hivyo wale wali Mweupe. Ingawa siku hizi kuna watu kote kote anataka biriani lete na mweupe lete. Na kwa sababu anajua wali mweupe aghalabu unaambatana na rosti la kuku au chukuchuku ya kuku, kwa hivyo anatamani huku na huku na huku. Lakini asli hasa ya wazee wakipika pilau basi na wali mweupe kidogo unapikwa, kwa sababu kuna watu pengine mafuta mafuta. Ehe. Sasa ile ni kwamba sheria zote zinafanya kazi kila mmoja mahala pake, sio kulifuta hili ukaliweka lile. Kwa hivyo tusichukue mambo ya nasikh na mansukhi tukapeleka kwenye am na khas au mutlaq na muqayyad. Msingi wa am na khas na mutlaq na muqayyad ni kwamba kuipunguzia sheria eneo la kufanya kazi, ikafanya kazi sheria nyingine, lakini si kuifuta sheria yenyewe. Kwa hivyo ile am ikifanywa takhsisi, yani ile iliyokuja kwa upana ikipunguzwa mapana yake, itakuwa bado inafanya kazi katika eneo lililobaki ambalo halikupunguzwa, limemegwa tu eneo fulani, na ile eneo lililomegwa hili litafanywa kazi na hii sheria nyingine iliyolimega. Na ile sheria ya mutlaq iliyokuwa haijataja sifa itaendelea kufanya kazi pale ambapo hapana sifa ile, na halafu ikiwa kuna sifa zimetajwa pia itaendelea kufanya kazi katika ile eneo ambalo limetajwa sifa kwa sifa zake. Kwa hivyo hakuna kufuta, zinafanya kazi zote kila moja katika eneo lake, tofauti na nasikhi na mansukhi. Moja ikifanya kazi, ya pili haifanyi kazi tena. Tumefahamiana vizuri hapo? Mtu anaweza akatumia maneno fulani, lakini muhimu amefahamika akasema nini. Hii mutlaq na muqayyad au am na khas, ukisema ni naskhun juz'i, ni ufutaji wa sehemu ya sheria, halitakuwa kosa, kwa sababu ikiwa ilifanya kazi kwenye mapana alafu wengine wakapunguzwa, itakuwa kama vile kile kipengele kilichopunguzwa kimefutwa. Na kama ilifanya kazi bila sifa alafu baadaye ikaja sifa maalum, itakuwa kama kile kipengele ambacho kilikuwa hakina sifa kimefutwa. Kwa hivyo ukizungumza naskhun juz'i kwamba sehemu fulani imefutwa, hujakosea sana, lakini fafanua. Ufafanuzi wako ndio utakaoweza kukutetea. Ndio walimu wanajua wakati mwingine katika haya maswali, hasa hizi elimu za development studies hizi, unaweza kuulizwa swali ukajibu vyovyote vile, lakini ule ufafanuzi ukimridhisha mwalimu, mwalimu akasema kapatia, akasema sawa sawa sawa. Ndio kama mfano sisi wazee wa zamani za kukuta mwanamke kwambia, Sheikh Msabah huyu mke wangu. Unaambia mke wa kaka yangu. Kasa mke wa kaka yako anakuwa mkeo vipi? Lakini wanasema watu wa zamani kwamba huyu mke wetu, maana kwa sababu kaka yetu kaoa basi tunamuita mke wetu, lakini bila kufafanua tunaweza tukafahamu sivyo. Lakini ukitufafanulia tufahamu, mke wetu manake kaolewa na kaka yako, basi ngoma imekwisha. Umefahamu bwana habari
Na hii tulikuwa tunaomba ni angalau maswali mawili, mada kubwa mazungumzo.
nzito eh? Tatizo lenu nyie dogo tu dogo tu ndo tunaokosana na nyie. Nikitoa nafasi ya maswali huwa mnatoka mno, mnakwenda kwenye mambo binafsi, wengine hamji kwenye ile taaluma. Mimi hilo tu ndo kwa sitaki, lakini mie kama mnataka maswali basi tuache hapa hapa. Maswali. Maswali. Haya, twende.
Katika hii kesi ya mwanamume au mwanamke kumshuhudia mume anafanya tendo hilo la kama hilo la zina na kwa mfumo ulioko sasa hivi, maanake hakuna sheria za Kiislamu na hii sheria zetu za kawaida.
Ndio.
Kwa hiyo ipi lililo bora, yule mke na mume kukaa kuzungumza, bwana, wewe kutokana na hili tendo lako, haina haja sisi kwenda mahakamani, maana tukienda mahakamani aibu itakuwa kwa watoto, kwa wazee. Kwa hiyo kuvunja tu ile ndoa, ipi litakuwa bora? Kwa sababu
Bora kumaliza wenyewe kuliko kufika mahakamani. Bila shaka yote busara ni bora kulimaliza kuliko kufika mahakamani, kutokana na hali inavyo iko wazi.
wenyewe.
Busara ni kulimaliza wenyewe, na kulimaliza wenyewe mimi kwangu ni talaka tu, sina jingine la kumaliza eh? Kwangu mimi, lakini sisemi kwa kila mtu mwingine anampenda, amemsamehe, mimi sisamehe katika jambo hilo. Mwingine mali
Inaja katika la mazingira hili. Nimetoka na mwanangu nilomuoa Pemba, nilozaa Pemba. Nimekuja hapa, yule mwanangu kule nilozaa Pemba, familia yake yote hahe hoe. Nimekuja huku nikaoa mwanae Goka, kazaa nao watoto watano, lakini najua kwamba watoto hawa kwa upande wa baba yao, upande wa mama yao watarisi mamali kwa mama yao. Huyu mtoto wa kike nilotoka naye Pemba peke yake hahe hoe, nikatoa sasa wasia wangu kwamba thuluthi moja apewe huyu. Je, kutokana na mazingira kuangalia yule mtoto kwa kule nilikotoka
Hauwezi kuwa na nguvu ya kisheria, lakini utakuwa na ushawishi wa ushauri. Yaani wewe utakuwa unawashauri tu, kwa kuwa nyinyi upande wa mama yenu kuna mali ya kutosha, yule kule kwa upande wa mama yake hakuna kitu, nami baba yenu ndio hivyo pangu pakavu tia mchuzi, basi nashauri mwacheni vyakula arithi yeye. Huo ni ushauri, si sheria. Sheria bado inawapa haki wao kurithi, hata kama ni kitu kidogo kiasi gani, na hata kama wangekuwa matajiri wa kiasi gani, haki ya kurithi bado wanayo. Lakini huo ni ushauri mzuri. Sasa kama hawakutaka litakuwa jambo jingine, lakini haiwezi kuwa ni sheria ya kuwabana. Umefahamu point yangu? Mwingine?
Kuja katika mazingira, kwa mfano mzee kahisi kwamba mwanangu fulani yeye kidogo hali yake ya kimaisha ni ngumu, na katika uhai wake kabla hajaondoka duniani akaamua kukata sehemu, pengine alikuwa na kishamba, akakata sehemu akasema hichi nampa kaka yenu fulani kwa sababu hali yake si nzuri ya kimaisha.
Aha. Ndio. Ndio.
Ni sehemu ndogo tu, lakini ikatokezea baada ya mwaka mmoja au miaka miwili akafariki yule mzee. Huyu aliyepewa kile kipande itakuwa hana haki katika sehemu ile kwa sababu anaingia kwenye urithi.
Umilikishaji mali ukiwa utafanyika wakati mwenye mali yuko hai, sheria inatambua kuondokesha mpa chake kile, wala haimnyimi yeye kumrithi. Sikammilikisha akiwa hai, kampa sa chake kwa maandishi kwamba hichi nakugaia chako, basi na kwenye mirathi atakuwa na haki ya kurithi. Lakini kama akisema nikifa ndo apewe hichi, hilo ni tatizo. Itabidi wakae kikao wale waujadili ule wasia kwamba huu ni fair unfair, ni haki si haki kumpa hichi, alafu watafute ridhaa. Lakini kama kammilikisha akiwa yuko hai, kampa chake, tumemaliza kazi, kile ni chake na mirathi ana haki bado kama kawaida. Umeifahamu?
Maalim hapo nadhani watu wengi hawajafahamu labda hiyo kitu. Wanadhani labda kumpa mtu kabla ya mtu kufa ndo pia haifai, ndio maana akakuuliza swali hili.
Lakini nilipomjibu umefahamu au bado hujafahamu? Kwa hivyo maneno yako si sahihi. Badru.
Katika mali yake kaigawa mara tatu. Mali moja ambayo yeye kasema kwamba mimi nimejenga msikiti, kituo cha mayatima, pesa yangu hizi hapa, kwamba nitakapokufa mimi ziendelee kushughulikia kipindi chote cha uhai wake anashughulikia, na nitakapokufa mimi kwamba mwendelezo huu wa nusu wa thuluthi ya mali yangu hii itakuwa inaendelea katika kuhudumia hili. Je, kwamba familia baada ya kufa kwake waufate ama wana uamuzi?
Madhali aliamua kuyafanya mambo akiwa hai, katengeneza msikiti, katengeneza madrasa, nyumba ya mayatima, akafanya chochote cha kheri. Alikuwa anatumia mali yake na hakuna mtu wa kuweza kumwingilia. Ule ni uamuzi wake mwenyewe, na uamuzi ule ni halali, umepita kwa mujibu wa sheria. Wapende wasipende, warithi wake hawawezi kuingilia, kwa sababu kaamua kwenye mali yake mwenyewe kufanya mambo yake. Kipengele kitakachowahusu wao ni kimoja tu, wasia, kwamba theluthi moja ya mali yangu ikahudumie kule, na kipengele hicho madhali ni theluthi moja, hawana haki ya kukitia mkono, itakwenda kuhudumia. Angezidisha zaidi ya theluthi, wangeweza ongeza kusema, au akisema endelezeni nyie katika mali yangu mlioirithi, tena hapo kutakuwa na maneno chungu nzima. Lakini madhali kajenga yeye katika uhai wake, vile vishajitegemea, na madhali kahusia theluthi moja ya mali kaendeshe kule, vyote vitakwenda. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.